Leo ni tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kulikuwa na maombi yanasikilizwa. Maombi ambayo kwa asili yake tunasema take me to court, nilete mahakamani, ipeleke mahakamani. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema writ of habeas corpus. Yalikuwa ni maombi ambayo yanamhusu Mdude Mpaluke Nyagali dhidi ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Songwe, mkuu wa upelelezi mkoa wa Songwe pamoja na mkuu wa mashtaka nchini. Na shauri lilikuja leo kwa ajili ya kusikilizwa, na msingi wa maombi wa shauri hili ni maombi. Ni maombi ambayo Mdude kupitia mawakili wake walikuwa wanaiomba mahakama iliamuru jeshi la polisi, hasa RPC wa mkoa wa Songwe, RCO wa mkoa wa Songwe pamoja na mkuu wa mashtaka nchini wamlete Mdude Nyagali mahakamani au wamwachie kama wanaona kuna haja ya kumwachia huko akiwa kituo cha polisi, basi wamwachie huko, vinginevyo basi wamlete mahakamani na wamsomee mashtaka. Kwa najua kulikuwa na kuna sintofahamu nyingi juu ya ukamatwaji hapa nchini, na njia pekee na sehemu pekee salama ya kuweza kupata hitimisho ilikuwa ni kuja mahakamani. Lakini nashukuru kwamba leo mawakili wa serikali walikuja upande wa mashtaka na shauri lilikuja leo kwa ajili ya kusikilizwa, lakini kwa bahati mbaya walikuwa hawajaleta kiapo kinzani, kwa hiyo na Mdude mwenyewe hawajamleta mahakamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Pomo Musa Pomo ametoa amri kwamba shauri litaendelea kusikilizwa tarehe 28 mwezi Novemba mwaka huu.